Eh bwana, poa ndugu yangu.
Bwana, leo Ndoige tumeiona.
Yaani Ndoige ni habari ya mjini, na nimekuambia Ndoige inakuja kumkunjia kona Mbelwa.
Ndio. Ndio.
Mbelwa kakunjia kona na Ndoige. Mwisho wa siku Mbelwa hataki kuendelea.
Ndio.
Maana ningemuua. Hii Ndoige ni ngumi ya kigeni kaka.
Masekandi wake kama hawakubaliani na matokeo hivi.
Waambie hivi kama wakubali, mimi Said Mbelwa namfuata kwao Chanika, nishamwambia toka jana. Naenda kumpigia kwao. Sio kwenye sheria.
Utaenda na glove au kavukavu?
Vyovyote vile. Hata sasa hivi akisema iandaliwe nampiga.
Leo umempiga Ndoige au umempiga kama akakuchukulia mke?
Leo kakutana ngumi ya Ndoige. Ndoige kazi yake ni Morogoro. Ya.
Inakunja kona kulia.
Ila sasa anakwenda Katari na Wasafi Beti, na naishukuru sana Mechi Kibiuda ambayo international inamlea Mandonga Mtukazi, inampa fadhila nyingi.
Ndio.
Na washukuru Diamond Platnumz, Wasafi wanamlea Mandonga Mtukazi, anakula vizuri, analala vizuri.
Tuambie pambano lilikuwaje?
Namshukuru Robi Farmers ambao wananithamini mimi na kuwa siri.
Ndio.
Pambano langu kwa Said Mbelwa ni pambano laini tu.
Kwa nini?
Nimempiga kama ni mfuko wa Azam, wanasema mfuko wa Robi Farmers 1.
Ndio.
Nimempiga Mbelwa kaumia, anaenda kutibiwa na Robi Farmers 1.
Watu wanasema yale madaha kama ulikuwa unamchukulia poa mpinzani wako.
Yani mimi Mandonga Mtukazi, pambano lolote najiaminigi.
Ndio.
Ndio maana na kauli moja naambia hivi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu.
Kipigo cha leo unamwambia nini baada ya hichi kipigo?
Nachomwambia Said Mbelwa, hii sio type yake na askari nafasi.
Ndio.
Aliongea hivi, huyu paka kala mboga ya familia. Nilimwambia mimi paka shume, ukinifungia ndani na kula mboga ya familia na wewe nakuja huyu na kutoboa macho.
Kwa hiyo umekula mboga umemla na Mbelwa.
Na Mbelwa amemtoboa macho.
Hey.
Kuna muda alikuwa haamini kama umempiga hivi Saidi.
Na hawezi kuamini kwa sababu anakariri. Ndio maana kaambia hivi, ngumi mchomoko ilifanya kazi Mtwara. Ila Morogoro kwa nguvu ya Meji Kibuda amekuja kukutana na ngumi ya Ndoige inayokunja kona. Wasafi Festival, Robi Farmers 1 wanamlea Mandonga Mtukazi.
Mashabiki wako ambao walikuwa wakitamani kusema wapigwe ufurahi, wewe unawaambia nini baada ya
Eh bwana, kwa hii hapa niliomba samani kipindi naojiwa, washabiki wangu naombeni mnisamee. Sasa hivi sitakubali right wala sitakubali left nikute kichwani.
wala pakati.
Kwa sababu kuna kashfa zilitokea juzi kati hapa. Mandonga ameonekana ana matatizo ya ubongo.
Wanakuita kichwa cha bata.
Nikamwambia hivi, kama Mandonga ana matatizo ya ubongo na kichwa cha bata, anatakiwa akaskaniwe. Mimi nalea familia, mimi nafanya matangazo ya watu, kampuni kibao. Kampuni na msajili mtu chizi. Hasa wajue kawa kijua anaokaa mbele yangu na mfunga mwaka huu, kwa sababu nimesajili jinga langu linaitwa Mandonga Entertainment, ambayo kampuni yangu ya Mandonga Mtukazi.
Unaimba?
Mimi sio niimbe mzee.
Hivi
Mandonga Entertainment hiyo inadili na ngumi tu.
inadili na nini hiyo? Mandonga, ushasikia hizi kauli kwamba una kichwa cha bata, ukipigwa ya kichwa unadondoka?
Ndo nikamkagua yeye, bata na kuku yuko wapi kakomaa kichwa, na mtesi kuku kumbe mbovu wa kichwa.
Ulikuwa unazikwepa za kichwa.
Ni fundi wa akili, si wameongea sana, kuna maneno wananiuzi. Umeelewa? Nataka niwafurahishe washabiki, ila kuna maneno wananiuzi. Kuniambia Mandonga anapigwa sana ngumi za kichwa. Mimi ni fundi. Mimi nimemfundisha ngumi Kiduku mzee.
Toa kidogo.
Kiduku anakuja kujifunza ngumi, kajifunza kwenye hema yangu. Muoji leo akatae. Cheka katoka kwa Mtwara Cheka. Kachukua ubingwa wa dunia kwa mikono yetu.
Kwa Mandonga.
Kwa mikono yetu.
Ndio.
Yaani mimi sio mwalimu. Mimi natoa support kubwa sana kwa mabondia. Yeah.
Karim, raundi ya pili na raundi ya nne Said umempeleka chini. Technical knockout yako imechelewa sana. Wanasema umemlea, ni kweli?
Nilikuwa natumia akili ya Ndoige. Wakataka Ndoige kate kona fasta. Nikajua ni mkongwe. Ukikurupuka unashangaa unapigwa wewe kichwa cha bata. Sasa tumetengeneza kichwa cha kuku na cha bata. Katafuta katafuta kaingia kwenye Ndoige. Kuingia kwenye Ndoige kapoa, katulia.
Mandonga, hebu niambie maandalizi yako yalichukua muda gani kwa Said Mbelwa?
Kwa Said Mbelwa sijafanya mazoezi yoyote.
Kabisa.
Nafanya matangazo Dar es Salaam mjini.
Kwa wewe mazoezi yako matangazo.
Matangazo tu.
Umempiga kichwa cha kuku.
Nakwambia mapema. Jana yenyewe nimetoka kupima. Nimetoa tangazo la Mo Green. Mo Green Boxing. Nimetoa matangazo yao ya madawa yao kuyatangaza jana hiyo hiyo. Sawa bwana. Wana Mo Strong ambao ni dawa ya kulinda mazao ya aina yoyote.
Sasa Mandonga, baada ya Said Mbelwa, nani unataka akikatiza hapa akutane na Ndoige?
Eh bwana, katika Ndoige hii kwa sababu kuna mabondia kwa Dar es Salaam wana tiketi yangu. Alafu wanangu ila wana tiketi yangu.
Tiketi ya nini?
Yaani tiketi yangu ina maisha. Kama kwanza wa kwanza mwanangu rafiki yangu Dula Mbabe. Dula mimi ana tiketi yangu wewe mwana, rafiki yangu vibaya.
Dula Mbabe. Si mwanao huyu.
Rafiki yangu sana.
Si mwanao.
Ila anayo tiketi yangu ya maisha. Yaani mwanangu sana.
Ukimtandika Dula Mbabe umetoboa.
Mwanangu tiketi ya maisha hii hapa yani. Namtaka sana Mwakinyo.
Walete.
Mwakinyo anakuwa nashuka kilo za Mwakinyo, Mwakinyo namfundisha ngumi.
Eh?
Bondia wa mchongo Hassan Mwakinyo.
Mwakinyo huyu. Ya mchongo anapigana nje wewe.
Anasema akapiga na nje kiatu kimembana. Mandonga yuko Tanzania kiatu kimbani. Majoo anavaa kama niko mbele. Mimi nataka nimpige Hassan Mwakinyo.
Miongoni mwa mabondia
Mwakinyo huyo.
Hata kesho.
Tumie salamu sana Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo kaa ukijua Mandonga mtu kazi aliotangaza ngumi ya Ndoige kwa Said Mbelwa, wewe unakutana na ngumi ya kigeni ya staili ya Pelesu Pelesu na kupiga.
Tumia kigeni.
Nampiga naenda Katari. Ajue kabisa nikitoka Katari nikirudi narudi na kazi nyinginewe. Yaani akaa akijua bondia wa mchongo kasikizia begi viatu vinanibana, Mandonga mtu kazi anamtaka.
Mandonga kaoneka kakushangilia leo, kaoneka
Aka kaoneka ujue kashinda kwenye game akalalamika, lakini mwisho wa siku kanielewa kama Mandonga mtu kazi ni habari ya mjini, afu ndio bosi wetu.
Uliona kaoneka na kushangilia?
kwamba wewe una shughuli hadi kaoneka, hadi kaoneka.
Mimi ndio bosi wao downtown. Mabondia wote nimewalaza njaa. Anayepinga mwambie atoke mbele apinge hapa.
Dula Mbabe unamtaka.
Mimi ndio habari ya mjini, Mandonga mtu kazi.
Ucheki na kima sasa hivi.
Sasa hivi makazi Morogoro one time kwenye mji wangu. Mimi naishi Dar es Salaam.
Matangazo kama yote.
Mandonga, Mandonga.
Eh?
Naishi kwa wababe huko, nimechukua mji.
Umeangusha gorofa huko.
Gorofa wanajua wenyewe.
Gorofa Ndoige.
Nimekwambia hivi huko ni hatari ya Ndoige hiyo.
Kibarua Mgunda kapewa nani leo?
Nipe tano.
Kibarua Mgunda ni yule yule Said Mbelwa. Said Mbelwa alikwambia akacheza mapambano 50, yeye ana rekodi kubwa. Mandonga hajawahi kucheza ngumi. Kacheza ngumi Pakistani kwenye vita. Nikamwambia wewe Said Mbelwa, umecheza mapambano mengi, lakini wewe Said Mbelwa una mambo makuu haya matatu. La kwanza mgonjwa, la pili mzee, la tatu mlevi.
Anaumwa nini?
Lazima Ndoige kuhusu.
Anaumwa nini Mandonga?
Hayo ni maradhi ya saikolojia tu. Kwa sababu siku zote bondia ukipigana sana mapambano 50 60 lazima umwe mapambano ya akili kisaikolojia unaumwa.
Kwa kichwa cha kuku.
Yaani yule kichwa cha kuku kibovu ndani ubongo umebungua.
Wewe kichwa cha bata.
Mandonga mtu kazi ni kichwa cha bata, habari ya mjini ndio ige tu.
Unataka kichwa cha samaki aje?
Sasa kichwa cha samaki inakuja na ngumi nyingine hiyo kaka.
Inaitwaje?
Kuna staili mpya, yani hiyo staili yake inaitwa pelesu pelesu. Mapigo yake yanaitwa pu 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 pu.
Asante.
Imeisha hiyo.
Asante.